Yeah, bana, moja kati ya kitu ambacho watu wamekuwa wanajiuliza maswali mengi sana ni ukaribu uliopo sasa hivi kati ya msanii Harmonize pamoja na Rayvanny. Bana, wamekuwa na ile bondi ambayo ilikuwepo toka muda mrefu. Kama tunavyojua msanii Harmonize na Rayvanny walitoka kwenye lebo moja ya WCB, lakini baada ya hapo kuna misunderstanding ambazo zilitokea, kila mtu akawa na bora na maisha yake. Tukaonaga kama kwenye miaka 2021 hivi kuna yale mazaga yalikuwa yanatokea pale katikati kwamba mara wamepostiana picha, mara masuala ya mkonga, mara zimatani na nini na mambo kama hayo. Kwa bifu ilikuwa kubwa sana kwenye mwaka 2021 pale mpaka 2022 bifu ilikuwa kubwa sana. Tukaona mangoma wakawa wanaandikiana mangoma yale ya bifu, tukaona mpaka msanii Ibra naye akaachia ngoma lake akimdiss Rayvanny. So watu wakawa wameichukulia kwa uzito sana kwamba hawa watu haitokuja kutokea siku tena wakaja wakaball pamoja, wakaja wakainteract, wakafanya michongo mingine kama hiyo. Sasa this time around tumeona kwamba Rayvanny na Harmonize wamekuwa na watu ambao sasa hivi wana communicate vizuri sana, lakini ukifuatilia interview moja mbili tatu ambazo zimefanywa na Rayvanny mwenyewe ameweza kuconfirm kwamba sasa hivi yeye na Harmonize wako poa, wanaongea vizuri, wana chat, wanafanya mambo na michongo mingine. Lakini pia kama tunavyojua Harmonize anarudi Jumatatu hii kutoka Marekani na amemchukulia tuzo ile ya Rayvanny ambayo ameishinda ya AEAUSA, inamaanisha Africa Entertainment Awards. Yeme, kama tunavyojua Rayvanny ameweza kushinda hiyo tuzo katika kipengele cha Best Music Videos Africa ya Tetema ama Matetema ambao amefanya na Maruma. Yes, sasa hiyo tuzo Harmonize ameenda kumchukulia, anamletea kwa sababu tunavyojua naye Harmonize alienda huko kufuata tuzo akashinda zile tuzo hat trick za AUSA. Yeah, sasa Rayvanny pia ameweza kuliconfirm kwamba yeye anaweza akaifuata tuzo pale Konde Village au anaweza yeye mwenyewe akaenda kumpokea Harmonize pale airport. Yes, sasa tusubiri makubwa kutoka kwao, lakini pia maybe kuna kazi ambazo zinakuja kufanyika kwa sababu bondi sasa hivi iliyopo ya wasanii ni kubwa sana, lakini pia ukiangalia hata kwenye social network huko kwenye Insta story tunaona akiposti Harmonize, Rayvanny anakuja ana post back. So ni design kama urafiki ule umekuja, lakini pia unakuja na mambo mazuri. Yeah, let's go. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja wewe ambaye unaendelea kila siku kutufuatilia katika YouTube channel yetu hii ya Uhalisia Online TV. Keep streaming, keep watching, tell your friend to tell your friends the king of swags is here. I go by the name Bounce. Unaweza kunifollow pale Instagram natumia bounce_tz. Utakuwa umetisha sana. See you next time.